Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wameweza kuona video ya Zari Boss Lady kwenye Snapchat ambayo kaweza kuiposti akilalamika kwamba bwana akilalamika kwamba mataifa matatu yanaharibu jina lake, South Africa, Tanzania na Uganda. Unaona bwana, sasa akawachana wabongo kuwa haitwi Zali, anaitwa Zari. Akawachana watu wa Uganda kuwa haitwi Zari, haitwi Zari, Zari wanamuita Zari, anaitwa Zari. Na South Africa pia badala ya Zarina wanamuita Zaria. Sasa Watanzania wamekuja hapa na kuchukua kile kipande ambacho Zari Boss Lady anaongelea kuhusiana na wabongo, wakaposti. Hebu nadhani tuangalie hapo.
South Africans, it's Zari, Zari or Zarina, not Zaria, Zara, Zari, Zari, Zarina, or better still, Alcizari, Alcizari. How about that? Have all the comments, Zara, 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 Akizara, Akizaria, Kizari, Batum. Okay, let me make it easy for you. Alcizari. Ne? Sharp. Ugandans, it's not Zari. Zari. It's not Zari. It's Zari. Zari. Tanzanians, it's not Zali. Zali. Dazali. Dazali. Sio Zali. Ni Zari. Mbona mnanichokoza hivyo? Zari. Ugandans, Techiri Zari. Chiri Zari with the R. R, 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 R.
Alafu huyu akaja akasema sasa huyu naye kashazoea kutrendi Tanzania, safari hii hatuna muda naye. Anasema kaona aje na hii. Huyu akaja akasema kwamba Dazali it is Dazali, the boss lady. Huyu akaja akasema du we koma, kwa sababu kwamba mbona unamchokoza hivyo. Yakasema pia kwamba anatuchamba huyu. Huyu akasema pia kwamba bora hii kuna hii Zali the boss lady. It is Zali the boss lady, badala ya Zari the boss lady. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema da. Huyu akaja akasema kwamba hamna muda naye na mmemposti. Anasema kwamba mnachekesha nyie. Huyu akaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba ndio hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba kaja na maplastiki yake, kaja maplastiki mwili mzima. Huyu akaja akasema pia kwamba na inabidi atuheshimu sana, maana tumemzalisha watoto wawili. Bado tu anatutolea maneno ya kutuchamba. Huyu akaja akasema kwamba wewe umejaa machuma kwamba wewe kwani umejaa machuma mwili mzima. Huyu akaja akasema pia kwamba sababu alikuwa hana watoto ama. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa nini jamani mnamchokoza Zali? Eti Zali wa watu. Huyu akasema kwamba hukomi tu kumuita Zali tena, kwa sababu kwamba not Zali ni Zari. Huyu akaja akasema pia kwamba Zali naye it's not Tanzanians, anasema it's Tanzanians. Huyu akaja akasema kwamba anasema may God help you all. Huyu akaja akasema pia kwamba ila huyu mama bwana nampenda sana jamani, sio, anasema kwamba sio Dazali, anasema ni Zari ri ri ri. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu tuache, anasema tuisha kusahau zamani wewe, anasema unalazimisha kutrendi kwetu. Anasema kwamba Tanzania ndiyo imekufanya ujulikane na tumekufundisha Kiswahili na kuvaa, hebu tuache bwana.
Huyu akaja akasema kwamba akamtagi hapa rafiki yake, akamtagi hapa huyo ni Annie Idibia, akaja akamwambia kwamba come and see how they are finishing, kwamba how they are finishing Zari here. Anasema kwamba we love you, we love you Annie Idibia. Huyu akasema pia kwamba kwani walikulazimisha kucomment my dear? Eti kwani walikulazimisha kucomment my dear? Kwa sababu kwamba kwenda huko we naye Zari na Annie are friends kama ulikuwa haujui. Akasema pia kwamba hauna muda naye, hauna muda, kwamba hauna muda naye na umemposti. Huyu akasema kwamba hapo sasa ndio hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba huyu naye anawachukia Watanzania anasema kila kitu Tanzania, yani anatuonaga kama wajinga sana, kisa siku hizi hatumuongelei. Huyu akaja akasema pia kwamba hamumuongelei na mna comment hapa. Akasema pia kwamba asituchoshe hapo, anasema kwamba hapa wenzie tuko busy kwanza na uchaguzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kakuzuia na nini dadangu. Huyu akasema kwamba mbona tunamchokoza hivyo Dazali wa Dazali la mentali. Huyu akaja akasema shenzi kabisa, kwa sababu kwamba japokuwa umemposti, kwa sababu kwamba atuachie makelele bwana, huyo naye. Huyu akaja akasema pia kwamba nani tena anataka kumchukiza dada wa kwamba nani tena anataka kumchukiza dada wa watu. Huyu akasema pia kwamba kwani hata ukiitwa zero kuna shida. Anasema kwamba kwani makalio yako yatakuwa madogo kaa ndimu za kachumbali, hebu kwenda huko bwana. Akasema pia kwamba unajitabisha mpaka hapo tayari una muda naye. Anasema kwamba usingemposti hapo kweli usingekuwa na muda naye. Huyu akaja akasema kwamba anyway, kwa mahitaji ya yakasema kwamba ndiyo tumisha mwita Zari na hauna cha kutufanya, kwani wewe unasemaje kwa mfano? Yakasema kwamba sawa Zari, kwa sababu kwamba ila huyu bibi bwana kwa kututambia. Huyu akaja akasema pia kwamba it's how Zari anatuchukulia Watanzania na kwamba it's how Zari anatuchukulia Watanzania na mnamchekea tu. Anasema kwamba it's so annoying. Huyu akasema kwamba Zari lamentary, kwa sababu kwamba Zari Mama T. Huyu akasema pia kwamba mjinga huyu nini? Huyu akaja akasema kwamba ila Mama T anasema kwamba eti Dazali, nani kamchokoza tena Dazali? Huyu akasema kwamba sawa dada, kwa sababu kwamba eti kutrendia, eti kutrendia, nimecheka jamani, kwa nini Zari? Huyu akasema kwamba kwende huko, akasema kwamba komesha, kwa sababu kwamba sasa mbona umeweka picha ya Zuchu. Na huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini, anasema kwamba kwani ni Zari au Zari? Akasema kwamba Zari so Tanzanians, anasema kwamba ni Tanzanians. Akasema pia kwamba tupo na Zuchu, anasema kwamba atupumzishe huyo, hatuna muda naye. Ndio hao ni Watanzania wameweza kutia komenti zao.